Tunamshukuru Mungu tena
We thank God again
kwa kupata neema na kibali tena katika asubuhi ya leo.
for giving us favor and grace this morning.
Leo ni mwezi wa 12 tariki 30.
Today is November 30th.
Nafikiri siku ya leo ni siku ambao ni ya ukingo wa mwezi.
I believe this is the last day of this month.
Na kwa neema ya Mungu,
By the grace of God,
katika masiku yote hii Mungu ametupa neema, ametupatia chakula kizuri.
God was giving us grace and feeding us good food all these days.
Tulikuwa tunajifunza kuhusu ibada,
We were taught about worship,
na vijana juma iliyopita wakatufundisha kwa ajili ya kushusha ufalme wa mbingu hapa duniani.
and the youth taught us about the kingdom of God here on earth.
Hata jana tukafundishwa kwamba siku hizi tunazo ni siku ngumu
And yesterday we were taught that the days we're in are difficult,
ambao imani ya watu wengi imepoa.
that the faith of many and the love of many has dimmed.
Na leo Mungu ametupa somo nzuri sana ambayo inakwenda kutupa faraja.
And God has given us a good teaching of hope.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa, mpigie Yesu makofi.
Praise the Lord.
Haleluya!
Amen.
Tutakwenda kujifunza neno katika kitabu cha Zaburi ya 125
We'll learn a word from the book of Psalms 125:1.
mstari moja tu. Na hapo tutakwenda kupata faraja na tutaangalia kile Mungu anatamani siku ya leo.
And there we'll see what God wants to say to us.
Kwa hiyo nitaomba usimama kwa miguu yako ili tusome neno la Mungu.
Let us stand on our feet. God,
Maana hili ni neno Mungu ameleta kwetu.
for this is the word God has given us.
Simama kwa miguu yako kwa kumheshimisha mfalme wa wafalme Mungu wetu.
Stand on your feet to honor God.
Zaburi ya 125 mstari 1.
Psalms 125, verse 1.
Zaburi 125 ule mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema hivi: wanaomtegemea Mwenyezi Mungu wako kama milima Sayuni, ambayo hautikisika, bali wabaki imara daima. Amena. Turudie tena, wanaomtegemea Mwenyezi Mungu wako kama milima Sayuni, ambao hautikisiki, bali wakaa imara daima. Amena.
Amen. Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Katika Kiswahili changu, Kiswahili cha sasa kinasema wamtumainio Bwana
In my Swahili, it says, those who trust in the Lord
ni kama mlima Sayuni usiotikisika kamwe, lakini wadumu milele.
are like Mount Zion, which cannot be shaken, but endures forever.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiangalia katika neno hili
If we look at this word,
tunakwenda kuona kuna tumaini ambayo inajificha katika neno hili.
we find hope hidden in these words.
Na somo letu la leo tutajifunza tumaini katika dhoruba.
And today we'll learn about hope in the storm.
Haleluya!
Amen.
Tumaini katika dhoruba.
Hope in the storm.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tunaona zaburi hii
We see Psalms.
ni zaburi ambao ilitumika wakati wana wa Israeli
It was at the time the Israelites
walikuwa wanapanda kwenye milima Sayuni,
would go to Mount Zion,
na huko walikuwa wanatembea kirefu, wanachoka,
and there they would travel far and grow weary.
wanajawa na vumbi miguuni.
They will be full of dust on their feet.
Lakini walipokuwa wanaenda,
But as they were going,
walikuwa wanatazama milima mbele yao,
they would gaze onto the mountains.
maana mji wa Yerusalemu ni mji ambao umezungukwa na milima,
For the city of Jerusalem was surrounded by mountains,
na hiyo milima ni milima inaitwa mlima wa Sayuni.
and one of them was the Mount Zion.
Sasa wakati walipokuwa wanapanda huko wanachoka, miguu inavimba,
And so as they were getting there and they were tired,
kule wako wanaenda kumtafuta Mungu katika mlima Sayuni.
they would go there seeking God on Mount Zion.
Na wakati huo sasa wakaanza kuimba zaburi hii.
And at the time they started to sing this song.
Walipotazama milima hiyo wakatiwa na nguvu na tumaini.
When they gazed on the mountain, they received hope and strength.
Wakasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni.
And say, those who trust in the Lord are like Mount Zion.
Hiyo ilikuwa ni wimbo ambao Daudi aliuimba na akaendelea kuutunga.
This was the song of David that he continued to sing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ukaangalia katika mji wa Yerusalema,
If you look at Jerusalem,
kupitia milima hiyo ama kupitia fahari zote ziko pale,
through these mountains, or through everything that was there,
maana nyumba za pale Yerusalema zinajengwa kwa ustadi mkubwa sana.
because the houses in Jerusalem were built with great strategy.
Yote haya inaonekana ni fahari katika mji huo.
All of this are the beauties of this land.
Na watu wa Israeli walipokuwa wakitazama wanasema, wamtegemeayo Bwana ni kama mlima huo Sayuni.
And when the people of Israel gazed, they said, those who trust in the Lord are like the Mount Zion,
Maana huo mlima hautayumbishwa, hautaenda huko wala kule.
which cannot be shaken here or there.
Hata upepo ukuje huku na kule, mlima huo hauwezi kutikisika.
Though the wind comes, this mountain will not shake.
Bwana Yesu asifiwe sana, kanisa la Bwana.
Praise the Lord, Church of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord, Church of God.
Tunaona kabisa
We see
zoruba ama katika zoruba za maisha, Zaburi hii inatukumbusha kwamba tumaini letu halitegemei na mazingira
storm in the storms of life. This Psalms reminds us that our hope does not depend on circumstances
yoyote ile, wala nguvu zetu,
or our own strength
wala watu wanaotuzunguka,
or the people around us,
bali tumaini letu linategemewa na nguvu iliyo ndani ya Mungu muumba wa mbingu na nchi.
but it's on the Lord, the maker of heaven and earth.
Ndio kwa maana watu hawa waliimba zaburi hiyo.
That is why they sang this song.
Walilinganisha yale milima na gisi Mungu alivyo.
They compared the mountains to how God is.
Maana katika ile milima ndipo pale walikuwa na kwenda kumwabudu Mungu.
For on the mountain was where they went to worship God.
Na mahali pale kulikuwa uwepo wa Mungu.
And at that place was the power of God.
Na mahali pale kulikuwa faraja ya Mungu.
And that place had the comfort of God.
Na mahali pale kulikuwa tumaini.
And there was hope.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio kwa maana wakasema wamtegemeao Bwana ni kama mlima Sayuni.
That is why they say those who trust in the Lord are like Mount Zion.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Na ilionekana kwamba huyu mlima hauwezi kutikisikwa.
And it was seen that the mountain cannot be shaken.
Lakini nataka kukuambia kwamba
But I come to tell you that
kama kuna kitu kisiotikisika, lakini kuna mahali ambapo mwanadamu anatikiswa na dhoruba.
if there is something that is not shaken, but there is a place that you can be shaken by the storm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali ambapo mwanadamu anatikiswa na dhoruba.
There's a place where a human being is shaken by the storm.
Ina maana kutikiswa kupo, lakini kuanguka ndio kubaya.
It means shaking is inevitable, but falling is bad.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Leo tutajifunza mambo matatu ya muhimu sana yatakayotusaidia ama kutujenga katika imani na kututia nguvu katika dhoruba za hapo na pale tunazopitia.
Today we'll learn three things that are very crucial that will help us and build us in faith and strengthen us in the various storms we face.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunajua kila mmoja iko na dhoruba yake tofauti na mwingine.
We know everyone has their own storm, different to the other.
Kila mtu ana mahali ambapo anapitia.
Everyone has a place they're going through.
Kuna wengine hata hawataki hata kusema,
And others won't even say,
maana anayoyapitia inamwelemea moyo.
for what they go through has burdened their hearts.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo neno hili ambalo Mungu ametupa siku ya leo ni neno linakuja kutuletea faraja, wapendwa.
Therefore, this message God has given us is a message of courage, beloved.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Tumaini katika dhoruba.
Hope in the storm.
Tunaona pointi yetu ya kwanza.
We see our first point.
Pointi yetu ya kwanza inasema kwamba hauko peke yako
Our first point says, you are not alone in the storm.
katika dhoruba hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hauko peke yako katika dhoruba hiyo.
You are not alone in the storm.
Mpendwa, shetani kazi yake
Beloved, the work of the devil,
wakati unapopitia dhoruba, wakati unapopitia mawimbi yanakupiga huko na huko, majaribu, magonjwa, nini, unapoyapitia mambo kama haya, tambua kwamba hizo ni dhoruba.
when you go through the storm, when the winds hit you, trials, sickness, when you go through these things, recognize this is the storm.
Na shetani anakuwaka na kauli ya kukuaminisha kwamba
And the devil always says that you are alone.
uko peke yako. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wakati unapopitia majaribu, unapitia magonjwa, unapitia kuachwa na ndugu, unapitia kuachwa na rafiki, kuachwa na mke au mume, kuachwa na vitu ambao mtu ambao ulitegemea kukusaidia
When you go through trials, you go through sickness, you are left by a neighbor, you're left by a friend, by a wife or a husband, or left by things that you trusted.
anakuacha.
They leave you.
Kinachokuja ndani ya mawazo ya mtu
What comes in your mind
ni kusema kwamba Mungu ameniacha,
is to say, God has left me.
ni kusema kwamba niko peke yangu, kwa sababu ningekuwa na Mungu huyu ndugu yangu hangeniacha.
Is to say, I am alone. For if I had God, my neighbor wouldn't have left me.
Ningekuwa na Mungu singegonjwa magonjwa haya.
If God was with me, I wouldn't have been sick.
Ningekuwa na Mungu ndugu yangu huyu hangenifanya hivi.
If God was with me, my loved one wouldn't have treated me like this.
Hiyo yote ni shetani anafanya kuaminisha mwanadamu ama kuaminisha muumini ili amini kwamba Mungu haiko peke, haiko na yeye.
All this is the enemy trying to make you believe, amen, so that you can believe that God is not with you.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Lakini tumaini letu katika dhoruba inakuja kutuambia kwamba hauko peke yako katika hiyo dhoruba.
But our hope in the storm, it comes to tell us that you are not alone in that storm.
Bwana Yesu atusaidie. Hauko peke yako katika hiyo dhoruba.
You are not alone in that storm.
Hauko peke yako katika hiyo magonjwa unayoyapitia.
You are not alone in that sickness.
Hauko peke yako katika kuachwa na mume au mke.
You are not alone in being rejected by your wife or husband.
Hauko peke yako katika kukosa kazi.
You are not alone when you miss a job.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Hauko peke yako kama mtu anakutukana na kudharau.
You are not alone when someone despises you.
Hauko peke yako.
You are not alone.
Yesu iko katikati ya dhoruba hiyo.
Jesus is in the midst of that storm.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hebu tuangalie mfano mzuri wa wanafunzi
Let's look at the example of the disciples who were in the boat with Jesus.
ambao walikuwa katika chombo na Yesu Kristo. Tutaangalia katika kitabu cha Marko 4:35 mpaka 41.
You can find this in Mark chapter 4, verse 35 to 41.
Tutakwenda kuangalia hapa wanafunzi walikuwa katika ya bahari.
Here you see the disciples were in the middle of the sea,
Upepo ulikuwa mkali sana,
and the winds were very fierce.
na kulifika hata wakati maji yaliingia katika chombo yao.
And it came a time the water started to enter the boat,
Mashua ikaanza kutingizika.
and the ship started to shake.
Hawa wanafunzi wakaogopa, wakaogopa kufa.
The disciples were afraid. They were afraid of death.
Lakini kitu cha kushangaza mpendwa, angalia,
But the wonder is, beloved,
Yesu alikuwa ndani ya chombo hicho.
Jesus was inside of the boat.
Yesu alikuwa ndani ya chombo hicho.
Jesus was inside of that boat.
Yesu alikuwa ndani ya mashua hiyo.
Jesus was inside of that boat.
Na hapo wanafunzi walikuwa tayari wanaanza kulia,
And there the disciples were weeping.
na maji tayari imekwisha kuingia katika mtumbo huo.
And the waters had entered the boat.
Lakini Yesu alikuwa katikati, alikuwa ndani anatulia katika dhoruba hiyo.
But Jesus was among them. He was amongst them, calm in that storm.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yesu alikuwa anatulia katika chombo hicho.
Jesus was calm in that storm.
Chombo hicho ni kama maisha ya mwanadamu.
That storm is compared to the life of men.
Kuna mahali mawimbi inakuja inakubeba.
There are times the wind come and shake you.
Kuna mahali inakuja tena pahali hii.
And there are times they come to the other side.
Kuna mahali unafikiria seme huyu ni rafiki yangu atanisaidia, lakini huyo rafiki ndio atakuwa wa kwanza kukupiga vita.
There are times you think, this is my friend, they will help me. But that friend will be the first one to hurt you.
Kuna mahali utajua seme mimi nitaenda hivi hivi, lakini hiyo mahali yote unaona zoruba zinakupiga.
You'll think that I'll go this way. But everywhere you go, you find the storm.
Kuna mahali hata unaweza kutendea watu mema, na tena wao watu wanakuwa wa kwanza kuwa adui zako.
There are places you can treat people well, but they're the first people to become your enemies.
Kuna mahali magumu ambayo Mungu iko na kupitisha.
There are things that are difficult that you're going through.
Hiyo ni maisha ya mwanadamu, ni kama chombo katika bahari.
That is the life of man.
Bwana Yesu atusaidie.
It's like the boat in the middle of the sea.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help
Amen.
Bwana Yesu atusaidie kanisa.
us. May the Lord help us, church.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu alikuwa ndani ya boti hiyo.
But Jesus was inside the boat.
Hiyo ilikuwa ni kitu cha mshangao sana.
This was such an amazing thing.
Unaweza kujiuliza kwa nini Yesu alikuwa pale lakini zoruba ilifanya vile.
You can ask yourself, why was Jesus there, but the storm still came?
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni.
Those who trust in the Lord are like Mount Zion.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tumaini katika zoruba.
Hope in the storm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tunakwenda kuona mtu wa Mungu, hata kama Yesu alikuwa amelala, lakini alikuwa kati yao.
Beloved, we see, though Jesus was asleep, but he was still among them.
Hata kama Yesu hakusema chochote mwanzo,
Even if Jesus was silent at first,
lakini uwepo wake ulikuwa pamoja nao.
his presence was with them.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Zoruba, kupitia zoruba
Going through the storm
haimaanishi kwamba Yesu hayupo.
doesn't mean that Jesus is absent.
Haimaanishi kwamba Yesu anakuacha mpendwa.
It doesn't mean that Jesus has left you.
Lakini zoruba inaweza kumaanisha
But it may mean
Yesu anataka ujifunze,
that Jesus wants to learn,
ukue na uendelee
wants you to learn to mature
na uendelee kumtumainia yeye.
and to continue to trust in him.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sio yeyote yule ambaye anayepigwa
Not everyone who faces a storm
ndiyo anakuwa na makosa.
is the one that is wrong.
Kuna wengine wanapigwa hawana na makosa.
There are others who face storms without any wrongs.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine wameonewa tu.
There are others who people look down on.
Haleluya.
Amen.
Najua mnafikiria kuna kauli moja wanasema kila mti ambao unaopigwa mawe
There's a saying that says every tree that is hit is because it carries fruit.
ni kwa sababu una matunda. Hiyo ni kauli watu wengi wanaitumia.
That is a saying that we use.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa kweli kila mti ambayo unayopigwa mawe
Truly, a tree that is beaten
kuna matunda, kuna kitu.
can have something. There is something.
Unaopitia zoruba ina maana kuna kitu ndani yako.
When you go through a storm, it means there is something inside of you.
Ile chombo iliyumbayumba katika maji kwa sababu Yesu alikuwa ndani.
The boat was shaken in the water, for Jesus was inside.
Amena.
Amen.
Yesu asingekuwa ndani,
If Jesus was not inside,
ile boti haingeyumba yumba.
the boats might not have shaken.
Na Yesu alipojitukuza ndani, alisimama, alituliza ile zoruba kwa sababu jina lake litukuzwe.
And when Jesus stood, he calmed the storm for his name's sake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu mpendwa, kumbuka kwamba hauna peke yako.
Remember that you are not alone.
Yote unayoyapitia Yesu anajua.
Whatever you face, Jesus knows.
Yote unayoyapitia Mungu anajua.
Whatever you face, God
Ndio.
Mungu anayaona.
knows. God sees.
Mungu anajua yote unayoyapitia mpendwa.
God knows everything you go through, beloved.
Haleluya, hauna peke yako.
You are not alone.
Amen.
Hauna peke yako.
You are not alone.
Yesu iko upande wako.
Jesus is on your side.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Sikia neno hili nzuri katika Waebrania 3:13-5.
Listen this word in Hebrews 13:5.
Sikia hapa kuna neno la faraja mpendwa, linaweza kukusaidia zaidi sana.
Here is a word of courage that could help you.
Mungu anasema katika Waebrania 13:5, sitawaacha wala sitakutupa.
God says in Hebrews, I would never leave you nor forsake you.
Amen.
Amen.
Mungu anasema sitakuacha wala sitakutupa,
God says, I will never leave you nor forsake you,
na maana iko pamoja na wewe.
meaning that he is with you.
Kwa hiyo usiwe na hofu
Therefore, don't fear.
hata katika zoruba yako.
Even in your storm,
Yesu mwenyewe iko amo ndani.
Jesus is there inside.
Hakika
Truly,
hautazama.
you will not be stuck.
Hautazama.
Truly, you will not sink.
Utavuka.
You will cross over.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu angalia jirani yako, mwambie jirani hautazama.
Look at your neighbor and say, you will not sink.
Mwangalie jirani yako. Utavuka tu. Mwambie utavuka tu.
Tell them you will cross.
Mtie moyo jirani yako, mwambie utavuka tu.
Tell your neighbor you will cross.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Pointi yetu ya pili,
Our second point,
usikate tamaa.
don't give up.
Mungu yupo.
God is.
Ndugu mpendwa, unaweza kuona maneno haya kama ni maneno ya kawaida
Beloved, you can look at these words as regular words
ambayo unasikiaka sikiaka,
that you hear often.
lakini kwa vile Roho Mtakatifu iko nifunulia,
But how the Holy Ghost is revealing it to me.
usikate tamaa.
Do not give up.
Mungu yupo.
God is present.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukata tamaa
Giving up
ni silaha kubwa ya adui.
is one of the enemy's strongest weapons.
Haleluya.
Amen.
Mara nyingi adui anaangalia kama mtu anakata tamaa.
Oftentimes, the enemy sees if you are discouraged.
Unapopitia dhoruba,
When you go through the storm,
adui kitu cha kwanza anakuaminisha kwenye fikira yako,
the first thing the enemy makes you believe in your heart and your mind, he tells you that you are perishing.
kwenye moyo wako, kukuambia kwamba unakufa, hautaweza.
You cannot do it.
Hii hata sitaweza.
You say, no, I can't do this.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Lakini nataka kukutia moyo kama vile Roho Mtakatifu alivyonisaidia wakati alinipa neno hili.
But I want to encourage you. As the Holy Ghost helped me when he gave me this word, there were things God revealed to me.
Kuna mambo makubwa ambayo Bwana amenifunulia. Ninakwambia usikate tamaa.
I tell you, do not give up hope.
Usikate tamaa.
Do not give up.
Mungu yupo.
God is present.
Wakati unapokata tamaa, ndipo adui anapata nafasi.
When you give up, that's when the enemy receives a footstool.
Ndipo adui anapata mlango wa kuenda kuharibu maisha yako.
That's when he finds a door to destroy your life.
Wakati unakata tamaa, ndipo adui anakuaminisha kwamba Mungu wako hayupo.
When you are discouraged, that's when the enemy makes you believe that your God isn't present.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hebu kumbuka Ayubu.
Recall Job.
Wakati alipopitia shida, wakati alipopitia matatizo na magonjwa, yale yote ilikuwa ni zoruba.
When Job went through tribulations, when he went through trials and sickness, all that was a storm.
Lakini kuna wakati mke wake akamwambia Ayubu, sumtukane huyo Mungu na ili na ufe.
But there was a time his wife said to him, Job, to curse God and die.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mke wake akamwambia Ayubu, tangu lini ulianza kuteseka?
His wife told him, he said, for how long will you suffer?
Mtukane huyo Mungu wako na ufe.
Curse God and die.
Lakini Ayubu akamwambia,
But Job said, he said, woman, my wife,
he mwanamke, mke wangu, umefikiria kama mwanamke mpumbavu.
you're thinking as a foolish woman.
Je, unaweza kupokea mema tu, usipokee na mabaya?
Can we only expect good and not expect bad?
Tumepewa kwa mkono wa Mungu mema na mabaya.
We have been given by the hand of God good and bad.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali mpendwa unapitia, kuna mahali mpendwa unapita, na watu wanasema Mungu wake yuko wapi?
There are times, beloved, you go through. There are times where you go through and others say, where is your God?
Na watu wanasema mbona huyo njoo anaenda katika kanisa la kuomba?
And others say, that's the person that goes to church.
Mbona ule ni Mkristo, ule anaenda katika kanisa la kuomba?
And they say, that's the Christian who goes to church.
Mbona ule anakeshaka kila siku iko naomba?
And they say, that person stays all night praying.
Hata akiwa kazini anachukua Biblia anasoma.
Even at work, they read their Bible.
Kuna mahali watu wanasema kwamba Mungu wake yuko wapi?
There are places people say, where is your God?
Tutamwangalia Mungu wake yuko wapi?
We'll see where their God is.
Lakini nakwambia kwamba lipo tumaini katika dhoruba.
But I tell you, there is hope in the storm.
Lipo tumaini katika dhoruba.
There is hope in the storm.
Lipo tumaini katika dhoruba.
There is hope in the
Amen.
Mungu wako yupo.
storm.
Amen.
Your God is present.
Mungu wako yupo.
Your God is present.
Usikate tamaa.
Do not give up.
Ni swala la muda tu, utavuka.
It is just a question of time. You will cross.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa, watu wanapambana Vitu vingi.
Beloved, people face many things.
Kuna vita ambavyo vinakuja unashindwa kuelewa vinatokea wapi.
There are wars that come, you fail to understand where they came from.
Mpendwa, ninakwambia kama Mungu hayaruhusu vita ikufikie, usiwahi kuomba Mungu akupatie vita iliyopitia Ayubu.
Beloved, I tell you, if God has not allowed war, don't pray for God to give you the war of Job.
Usiwahi kuomba Mungu aseme Baba nisaidie na mimi. Usiwahi.
Don't pray for that kind.
Kuna watu wanapitia mambo.
There are people who go through things.
Kuna watu wanapita kwenye vita.
There are people who go through wars.
Kuna watu wanapita kwenye moto.
There are people who go through the fire.
Kuna watu wanapita katika mambo tofauti.
There are people who go through various things that can cause them to give up.
Inaweza kuwakatisha tamaa. Lakini nakuja nikutie moyo.
But I come to encourage you.
Mungu wako yupo.
Your God is present.
Mungu wako yupo.
Your God is present.
Mungu wako yupo.
Your God is present.
Mungu wa kuomba yupo.
The God of Kuomba is present.
Hata unapoangalia kanisa, tuko tunapita kwenye zoruba.
Even when you look at the church, we are going through the storm.
Tuko tunapita kwenye zoruba.
We are going through the storm.
Tuko kama boti inapanda iko kwenye meli, lakini Mungu anasema yupo.
We are as a boat that is in the sea. But God says he is present.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu wetu yupo.
Our God is present.
Hajawahi kukuacha.
He has not left you.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Amen.
Usikate tamaa.
Don't give up hope.
Maana kauli ya shetani unapopitia zoruba inakuaminisha kwamba utakufa.
For the purpose of the devil, he first tells you that you will fail.
Inakuaminisha kwamba wewe hauna kitu.
You're nothing.
Mimi nakwambia wewe ni wa thamani, kwa sababu ile damu ambayo Yesu alimwanga haikuwa damu ya kuku wala ya mbuzi.
I tell you, you are valuable, for the blood Jesus poured was not the blood of a chicken or goat, but it was the blood of the new covenant.
Ilikuwa ni damu ya agano jipya. Ilikuwa ni damu inakuya kurenew maisha yako.
It was the blood that came to renew your life.
Ilikuwa ni damu ambayo ilikuwa kukuokoa.
It was the blood that came to save you.
Ilikuwa ni damu ambayo ilikuwa kukuvusha mahala.
It was the blood that came to help you cross over, not the blood of a chicken or a
Sio damu ya kuku wala ya mbuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
goat.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo usikate tamaa.
Therefore, do not give up. Do not be disheartened.
Usivunjike moyo. Biblia yangu inasema hivi katika kitabu cha Waebrania 12:24, Biblia inasema pale kwamba aseme damu ya Yesu Kristo inanena mema kuliko damu ya Abeli.
My Bible tells me in Hebrews, the Bible says there that the blood of Jesus does good more than the blood of Abel.
Ina maana kuna watu wengine kuna watu wengine wanachinja damu zingine kwa ajili wewe uangamie.
It means there are others. There are others who pour blood so that you can perish.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna maneno mengine inatamkwa sirini na adui ili wewe ukate tamaa.
And their words spoken in secret that you can give up.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Kama damu ya Abeli
As the blood of Abel spoke.
ilinena, amena, damu ya Yesu ilinena zaidi.
Amen. The blood of Jesus spoke greater.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kama damu ya Abeli ilisema, kuna na maneno ambayo inasemwa sirini kwa ajili ya maisha yako.
As the blood of Abel spoke, there are things that are spoken in the secret over your life.
Watu wengi wanapokea magonjwa kwa vita ya kiroho wanaopambanwa sirini kule.
Many people receive sickness, spiritual warfare they face in the secret.
Kuna wengine wanaoteshwa hata magonjwa kwenye ndoto, na kesho wanakuwa mgonjwa hivyo hivyo.
Others even receive sickness with a dream, and tomorrow it comes to pass.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
us. May God help us.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Ni kwamba shetani iko nataka ukate tamaa.
The devil wants you to give up.
Shetani iko nataka ukufuru Mungu wako.
The devil wants you to reject God.
Lakini ninakwambia katika zoruba hiyo, Mungu yupo.
But I tell you, in the storm, God is present.
Mungu yupo.
God is present.
Mungu iko kazini.
God is at work.
Amen.
Mungu iko natenda.
God is working.
Mungu iko nafanya.
God is working.
Amen.
Mungu yeye ndiyo njia.
God is the way.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Mshangilie Jehova kwa makofi.
Rejoice for Jesus.
Amen.
Wamtumainio Bwana ni
Amen.
Those who trust in the Lord are like Mount Zion.
kama mlima Sayuni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengi wanapitia vita
There are people who go through the storm
na wakatisha tamaa.
that causes them to give up.
Nakumbuka, sijue kama ni mwaka huu,
I remember, I believe this year,
kuna foni ambayo ilinipigia simu hapa Kansas City.
there was a phone call I received here in Kansas City
Karibuni foni kama tatu hivi, ni watu wa kuachana.
about 3 different people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watu, kuna mmoja aliota
And one of them dreamed
analishwa panya.
that they were fed a rat.
Panya, anakula panya.
Fed a rat.
Na hapo hapo akaota hiyo panya inaingia kabisa na kula.
And they dreamed that they ate it.
Na asubuhi kijana huyo hali yake ikabadilika.
And the next morning, their nature changed. Their health changed.
Akaanza kutaka kutapika, hali yote ikabadilika.
And they started to throw up.
Akaenda hospitali, hali yake kuwa nzuri.
They went to church and their health wasn't well.
Hospitali. Haleluya.
To the hospital.
Unaona jinsi adui shetani anafanya kazi.
You see how the enemy works.
Lakini waliniita.
But they called me.
Akaniambia habari kama hii.
And told me this.
Nikamwambia chukua simu yako tuombe Mungu.
I said, take your phone, let's pray.
Basi nikaomba Mungu, kijana yule akatapika.
And I prayed. And that person started to throw up, throw up.
Akatapika. Wakati alipotapika ndio kulitokea uponyaji wa kijana huyu.
And as he threw up, his healing came.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amen.
Kukakuya msichana mwingine hivyo hivyo.
And another woman came.
Akalota naye analishwa nyama.
And she dreamed eating
Na akaamuka usiku tu, tumbo mtu anatafuta kufa na kufa na kufa na kufa tumbo.
meat. Amen.
Lakini alipotuita tukaomba tena, pepo ikaanza kusema na ikatoka.
When she called me, we started praying. And the demon began to speak and left.
Alilota na kula nyama, tumbo inaanza.
She dreamed that she ate meat and her stomach started hurting.
So ukiangalia hivi vyote hivi ni vita ya adui.
When you look at this, this is all spiritual warfare
Inataka kukukatisha, kuambia kwamba Mungu wako hayupo.
that want to tell you that your God isn't present.
Lakini nakuja kukuambia kwamba katika dhoruba Mungu yupo.
But I come to tell you that in the storm,
Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo.
God is present.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu yupo.
God is present.
Haleluya. Wakikulisha nyama, nyama si chakula cha watajiri.
If they feed you meat, meat is food of the wealthy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyumbani kwetu mwenye ana tajiri akulaki nyama, si ndio?
Back home, if you're not wealthy, you don't eat meat.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Mungu ni mweza yote kuliko mambo yote.
Our God is capable more than anything.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Shetani hana na uwezo hata kidogo.
The devil has no power.
Kwa hiyo usikate tamaa.
Therefore, do not give up.
Yeye ni mongo tangu asili.
He's been a liar since nature.
Na ni mongo kabisa. Haleluya.
Amen.
Ni mongo kabisa tangu asili.
And he's a deceiver.
Na hayatendaka kweli hata siku moja na hatatenda kweli.
And he would never speak truth, for he is a liar.
Kwa sababu ni mongo tangu asili. Kwa hiyo tuangalie mfano wa Petro alipotembea katika maji.
Let's look at the example of Peter walking on water.
Mathayo 14:22-33.
Matthew 14:22 to 33.
Petro alianza kutembea ndani ya maji, yulu ya maji.
Peter began to walk on water.
Wakati pale anaanza kuangalia maji,
As he gazed on the water,
alipomwangalia Yesu alitembea vizuri.
when he was looking at Jesus, he was able to walk.
Lakini wakati alipoangalia maji,
But the minute he looked on the water,
Petro akaanza kuzama, akakata tamaa.
Peter started to sink. He gave up, lost hope.
Lakini alimuita Yesu.
But he called on to Jesus.
Yesu alikuwa karibu yake, akamshika mkono.
Jesus was near him, and he held his hand.
Haleluya,
Amen.
Amen.
akamshika mkono.
He held his hand.
Kwa kweli mpendwa, kuna wakati unaweza kuangalia jaribu,
Beloved, you can look at a storm
unakata tamaa, unaanza kudidimia, unaanza kusema sema hata Mungu hayupo.
and give up and lose hope and start saying there is no God.
Bali naambia aseme Bakristo hivi, pengine Mungu hayupo kabisa, lakini nakwambia Mungu yupo.
They told me Christians this, truly God is not there. But I tell you, there is a God.
Mungu Yesu Kristo alinyosha mkono
Jesus Christ stretched out his hand, and Peter no longer sinned.
na Petro hakuzama tena. Kwa hiyo mwangalie Yesu na endelea kuomba Mungu.
Therefore, looked unto Jesus. Continue to pray to God.
Usichoke, usikate tamaa.
Do not grow weary or give up.
Mungu iko katika dhoruba yako.
God is amidst the storm.
Pige tena Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Amen. Amen. Amen.
Pointi yetu ya tatu
Our third point, which is our last.
ndio pointi yetu ya mwisho. Pointi yetu ya tatu inasema
Our third point says this:
usilalamike katika dhoruba,
do not complain in the storm,
bali mshukuru Mungu katika dhoruba hiyo.
but instead thank God.
Haleluya. Usilalamike katika dhoruba,
Do not complain in the storm,
lakini mshukuru Mungu katika dhoruba hiyo.
but thank God.
Kulalamika, mpendwa, ni ishara ya hofu,
Complaining, beloved, is a sign of fear,
ni ishara ya kukata tamaa, ni ishara ya kuchoka.
is a sign of a loss of hope, is a sign of growing tired.
Lakini kumshukuru Mungu katika dhoruba
But thanking God through a storm is a sign of faith.
ni ishara ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Biblia inasema kwamba katika Wathesalonike 1:5, Wathesalonike wa kwanza 5:18
The Bible says in 1 Thessalonians 5 verse 18,
inasema kwamba mshukuruni Bwana kwa kila jambo,
the Bible says, give thanks to the Lord in All circumstances.
Mshukuru Bwana katika kila jambo.
Give thanks to the Lord in everything.
Pamoja na kumshukuru Mungu,
Along with giving thanks,
endelea kuomba Mungu.
continue to pray to God.
Endelea kusubiri mpango wa Mungu katika dhoruba hiyo.
Continue to await for the plan of God in the storm.
Usilalamike.
Do not shout.
Maana adui shetani anataka usikie unalalamika.
For the devil, the enemy, wants to hear you complain.
Kumbuka nilikuambia katika ulimi wako
Remember, I tell you, from your tongue
ndio kuna nguvu yako ya kushinda ama ya kushindwa.
is the power of victory or failure.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Amen.
Kuna kusema na kulalamika.
There is speaking and complaining.
Kuna wakati unaweza kusema kwa sababu upate njia ya wewe kupona.
There are times you can speak in order to be healed, but there's also complaining.
Lakini na kuna na kulalamika. Kulalamika ni ishara ya hofu.
Complaining is a sign of fear,
Kulalamika ni ishara ya imani imepungua.
is a sign of a lost faith.
Na mtu anayepungukiwa na imani, ina maana anakwenda kukamilisha kwamba Mungu hayupo.
And one who has lost faith, it means that they're fulfilling that God is not present.
Waebrania 11:16 inasema,
Hebrews says,
11:6 inasema,
21:6,
aseme wote wanayemwendea Mungu waamini kwamba yupo.
it says, all those who go to God must believe that he exists.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo usilalamike mpendwa, lakini unaweza kusema
Therefore, do not complain, beloved, but you can say, Amen.
haleluya, haleluya.
Amen.
Usilalamike, lakini unaweza kusema
Don't complain, but you can speak.
haleluya kanisa la Bwana, haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God. Amen.
Amen. Amen.
Wakati unapolalamika,
When you complain,
moyo wako unafunga malango ya miujiza yako.
your heart locks the doors to your blessing.
Wakati unapolalamika tu katika dhoruba, kumbuka kwamba hiyo ni malango ya adui, anafunga baraka na miujiza yako.
When you complain in the storm, know that is the gate the enemy locks your blessings.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo katika dhoruba mpendwa,
Therefore, in the storm, beloved,
mshukuru Mungu kwa sababu Mungu hana mpango mzuri na wewe.
thank God, for God has a good plan for you.
Katika dhoruba hiyo Mungu ana mpango mzuri na wewe.
In the storm, God has a good plan for you.
Yesu hasingepewa jina kubwa kuliko majina yote
Jesus, if he was not given the name above every other name,
kama asingeuchukua msalaba na kushinda.
he wouldn't have overcame the cross.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka alitukanwa.
Know that he was cursed.
Kumbuka akatemewa mate.
They spit on him.
Kumbuka aliyowatendea mema walikuwa wa kwanza kumsulubisha.
Those he treated well were the first to crucify him.
Lakini Yesu hakukata tamaa.
But Jesus did not give up.
Lakini Yesu aliendelea kumshukuru Mungu.
Jesus continued to thank God.
Lakini Yesu aliendelea kutulia mpaka saa ya mwisho ambapo ikaonekana utukufu wa Yesu Kristo.
Jesus continued to be calm until the last hour where glory was presented, and they knew that he was God.
Wakajua kwamba yeye kumbe ni Mungu. Na ndivyo adui zako atajua kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
That is how your enemy will know that you are a child of God.
Hatajua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu siku moja.
They will know that you are a servant of God.
Hatajua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu.
They will know that you are a servant of God.
Hatajua kwamba wewe unaitwa kwa jina la Bwana wa majeshi.
They will know that you have been called by the name of the Lord of hosts.
Kwa hiyo usilalamike katika dhoruba, lakini mshukuru Mungu.
Therefore, do not complain in the storm, but thank God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Mshukuru Mungu.
Thank God.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Bwana anakuwazia mema.
God has good plans for you.
Kila dhoruba yoyote
Every storm
inakuwaka na sababu.
has a purpose.
Mungu hawezi kukupeleka level ingine
God won't take you to the next level
asipo kukupitisha dhoruba.
without taking you through the storm.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoomba Mungu nibariki, Mungu niinue,
When you pray, God bless me, God exalts me,
lazima atakupitisha mahala
he will take you through the storm
ili apate kuangalia imani yako kama itaendelea kumtegemea.
that he can test your faith
Ili apate kuangalia kama utaendelea utalalamika aiza kumshukuru.
if you will complain or give thanks.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ana mpango mzuri na wewe.
God has good plans for you.
Kila zoruba yoyote mpendwa haikujake bure, inakujaka na malengo ya utukufu wa Mungu julikane.
Every storm, beloved, does not come without a purpose, but it comes so that the glory of God can be known.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kila zoruba yoyote ile inakujaka kwa sababu wale waliokunyoshea vidole wakakuambia Mungu wake iko wapi, hata kama wewe hauwasikie, lakini nakwambia kuna watu wanasema Mungu wake yuko wapi.
Every storm, it comes so those who lifted their hands against you and said, where is your God? Even when you don't hear them, I tell you, there are people saying, where is your God?
Kuna watu wanasema Mungu wake yuko wapi, ili wale watu wajue kwamba huyu mama anaomba, ili watu wajue kwamba huyu dada anaomba, ili watu wajue kwamba huyu baba anaomba.
There are people saying, where is your God? So that they can see that you're failing. So that they can see you fail. Amen.
Haleluya!
Amen.
Lazima Mungu akupitishe katika dhoruba.
God must take you through the storm.
Kwa hiyo usilalamike.
So do not complain.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Komaa.
Mature.
Haleluya.
Amen.
Sio kila dhoruba yote utaanza kulalamika. Komaa.
It's not every storm we complain.
Mungu iko naangalia kipimo cha imani yako.
God is testing your faith.
Kuna vitu ambavyo Mungu iko anataka kufanya na wewe, na hivyo vitu ni vikubwa, hawezi kuvifanya kama sio kukupima, mpaka kupitishe kwenye dhoruba.
There are things God wants to do with you, and those are great things. You can't do it without being tested. He must take you through the storm.
Dhahabu haiwezi kuonekana kama ni dhahabu kamili isipopitishwa kwenye moto.
A crown won't be a good crown if it doesn't go through the fire.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Lakini unapopita kwenye moto,
Amen.
But when you go through the fire, Jesus is the consuming fire.
Yesu iko moto ulao, iko pamoja na wewe.
He is with you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unapotupa kwenye tundu la simba, yeye ni simba wa kabila la Yuda.
When you go through the lion's den, he is the lion of the tribe of Judah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotiwa kwenye chini ya mwamba, jiwe ikuangukie, yeye ni mwamba imara.
When you go under the rock, he is the firm rock.
Wamtumainia yeye ni kama mlima Sayuni, hautatikisika kamwe, maana wamejengwa kwenye mwamba Yesu Kristo.
Those who trust in him are like the Mount Zion. It shall not be shaken, for they are built on the rock Jesus.
Hata wakutupia chini ya boksi ya mwamba, yeye ni mwamba imara.
Even when they throw you under the rock, Jesus is the firm rock.
Ile mwamba itakuwa kifuniko chako.
The rock will be your shield.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Wamtumainio Jehova ni kama mlima Sayuni.
Those who trust in Jehovah are like Mount Zion.
Usikate tamaa, usivunjike moyo.
Do not give up. Do not be disheartened.
Mungu yupo katika dhoruba yako.
God is with you in your storm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Usilalamike.
Do not complain.
Usianze kuomba seme Mungu nataka ule adui yangu usimuone, umuue adui yangu.
Don't pray, God, I want to not see my enemy. Just kill my enemy.
Hata mpendwa, usiombe maombi kama hiyo.
Beloved, don't pray such a prayer.
Omba tu Bwana uwabariki ili waone baraka ambazo we Mungu unaniandalia.
But pray for blessing, that they may see that the blessings that God has prepared for me, bless them with life, that they may see what God has prepared for me.
Baba, wabariki waishi ili waone kile Mungu unaniandalia. Walinipiga magonjwa, lakini Baba wataona mimi nasimama.
They hit me with sickness, but God, they will see me stand.
Walitamani nikufe, lakini wataona tena mimi naishi.
They desire for me to die, but they will see me live.
Mwaka utaisha mpaka nitachukua mti, mpaka nitaona wajukuu na wajukuluza.
The year will end. I will take the rod. I will see my grandchildren and their grandchildren.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake.
Amen. God is faithful in his promises.
Mungu si kama mwanadamu.
He is not a man.
Mungu sio kama mtu.
He is not a person.
Mtu anaweza kuahidi jambo lakini asitimize, lakini Mungu sio kama hivyo.
A person can promise and not fulfill, but God is not so.
Anatumika kwa wakati wake.
He works on his time. Do not complain.
Usilalamike na usitake Mungu afanye kwa muda wako unataka, maana hapo ndiko kwenye watu wanalalamikaka.
And don't want God to do on your time. For this is when people complain.
Anataka mpaka Mungu afanye kile kenye wakati anataka, lakini kumbuka kwamba wakati wa Mungu sio wakati wako wewe.
You want God to answer on your time. But remember, the time of God is not your time.
Haleluya.
Amen.
Endelea kusubiri na kuomba Mungu.
Continue to wait and pray.
Usilalamike na kumshukuru Mungu, na Mungu atakwenda kukutendea makuu.
Do not complain, but thank God. And God will continue to do wonders.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana anakuwazia mema mpendwa.
God has good plans for you, beloved.
Utaipata katika Yeremia 29:11.
You'll find this in Jeremiah 29:11.
Nasema ninawawazia mema.
It says, I know the plans I have for you. They're plans of good.
Haleluya. Ninawawazia mema.
I have good plans for you.
Nina mipango mizuri na nyinyi ili kuwapa tumaini katika siku za mwisho.
I have good plans for you of prosperity, to give you hope for the future.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anakuwazia mema.
God has good plans for you.
Haleluya. Katika hii point yetu ya mwisho tuangalie B yake, hii point yetu ya mwisho ya kushukuru na usilalamike na usilalamike ila umshukuru Mungu.
In our last point, let's see.
B yake inasema
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mshukuru kwa sababu zoruba sio kitu cha kudumu.
Give thanks because the storm is not lasting.
Zoruba sio kitu cha kudumu, ni kitu cha mpito.
The storm is not permanent. It is short-lived.
Ndio kwa maana kinaitwa mapito, ndio kwa maana kinaitwa mawimbi.
That is why it's called winds.
Hata wale ambao wanatembea kwenye maji wanajua kuna wakati ni seasons, kuna wakati fulani kunatokea zoruba na kuna wakati fulani kunakuwa shwari.
Even those who travel by sea, they know that their seasons, the storm comes. And there are times the storm calms.
Hakuna zoruba ambayo itabaki permanent.
There is no storm that will be permanent.
Hakuna kitu ambayo hakita expired.
There is nothing that would not expire.
Hata ni magonjwa, haikuna kitu kinamshinda ukubwa wa Mungu.
Even sickness, nothing is greater than the power of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu kitabaki permanent.
Nothing will remain permanent.
Endelea kumshukuru Mungu.
Continue to show gratitude.
Ni kitu cha mpito tu.
It is just a passing thing.
Aliyekuwa anaandika, utachukua Korinto wa kwanza 10:13.
Read 1 Corinthians 10:13.
Inasema jaribu alikuwapata nyinyi tu,
It says the trial didn't just come for you,
ila ni kawaida ya wanadamu wote.
but it is normal for every human being.
Lakini pamoja na hayo, Mungu hufanya mlango wa kutokea hiyo jaribu.
But along with that, God makes a way.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili upate kusimama.
Amen.
Ina maana ni kitu cha mpito mpendwa.
It means that it is a short-lived.
Usilalamike, bado endelea kumshukuru Mungu.
Do not complain, but continue to thank God.
Usilalamike kabisa mpendwa, nakwambia endelea kumshukuru Mungu.
Do not complain, beloved, but give thanks to God.
Malgre majaribu inaachana, kila mtu na kipimo chake cha imani.
Though trials are different, my storm will not be your storm.
Jaribu yangu haitakuwa kama jaribu yako. Jaribu ya ule haitakuwa kama karibu yako.
Their storm will not be your storm.
Hata na mimi napitia jaribu kubwa.
Even I who go through a storm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mwanadamu chini ya jua anapitia mapito, anapitia zoruba.
Amen. Every human being on earth go through storms. Go through storms.
Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu naye alipitia hayo.
Amen. Even Jesus went through this.
Hata manabii na mitume wanapitia hiyo.
Even prophets went through this.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini ujue kwamba hiyo ni kawaida.
But know that that is normal.
Hiyo inakuja kwa kukusaidia, inakuja kwa kukutia nguvu, inakuja ili utukufu wa Bwana ujulikane.
It comes to help you. It comes to encourage you. It comes so the glory of God can manifest.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Mungu wetu ni mzuri sana.
Our God is good.
Endelea kumshukuru Mungu tu.
Continue to show gratitude.
Hiyo ni kitu cha kawaida mpendwa.
This is a temporary thing.
Usilalamike, mshukuru Mungu.
Do not complain.
Si yake inasema kwamba, si yake inasema hiyo zoruba inakuja
The storm that comes,
kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
it comes so the glory of God can be manifested.
Sikiliza Ayubu
Listen to Job
42:10.
42:10.
Bwana alimrudishia Ayubu maradufu.
The Lord restored him double.
Wakati unapomshukuru Mungu,
When you thank God,
Mungu anarudisha maradufu.
God restores a double.
Mungu anarudisha maradufu.
God restores.
Kama ni afya, pokea maradufu.
If it is health, receive it in twofolds.
Kama ni nini kazi, unapokea maradufu.
If it is your job, receive it.
Kama ni cheo, pokea maradufu.
Whether titles, receive it in twofolds.
Hiyo ndiyo kauli ya Mungu.
That is how God is.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akitaka kukutendea, anatenda kwa wakati wake.
If God wants to work and answer, he answers at his own time.
Anakwenda kurudisha maradufu.
And he returns double fold.
Alivyomrudishia Ayubu, ndivyo anaweza kukurudishia na wewe.
As he returned for Job, he will restore for you.
Ndivyo anaweza kukurudishia na wewe.
He will restore for you.
Waliosema sema mtoto yako hataolewa, wataona harusi.
Those who say your child will not marry, they will see a wedding.
Waliosema kwamba hatapona, wataona unapona.
Those who say they won't be healed, they will see you healed.
Waliosema kwamba hatarudiaka tena mkampani, wataona wewe unakuwa supervisor wao, ama mtoto yako anakuwa supervisor wao, kwa sababu Mungu anakwenda kukurudishia maradufu.
Those who said they won't return to work, they will see you as their supervisor, or your child be a supervisor. For God has restored double.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
Waliosema Mungu wake yuko wapi?
Those who said, where is your God?
Mbona anagonjwa magonjwa haya?
How come they're sick?
Miaka nenda miaka rudi, iko naenda kanisani hajapona.
Years after years, going to church and no healing.
Watashangaa wakikuona Bwana ameandaa meza mbele ya adui zako, maana alimrudishia Ayubu maradufu.
They will be amazed when they see that God has prepared a table in the presence of your enemy. For he restored for Job double fold.
Na wewe pokea kwa jina la Yesu.
And may you receive in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Upokee kwa jina la Yesu Kristo.
May you receive in Jesus' name.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu mpendwa.
Our God is faithful, beloved.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Our God is faithful.
Anatumika kwa neno lake.
He works with his word.
Na neno lake ni kweli na amina.
And his word is truth and amen.
Alimrudishia Ayubu maradufu.
He returned for Job double fold.
Haleluya. Haleluya wapendwa.
Amen.
Sikia Nabii Yoeli anasema.
Hear Joel saying,
Nabii Yoeli anasema 2:25.
the prophet Joel 2:25.
Haleluya. Bwana anasema kwa Nabii Yoeli.
The Lord says to Joel,
Haleluya. Miaka yote aliambia wana wa Israeli, ambaye kuna sema na wewe mwanafunzi wa Mungu, mwanafunzi wa kuomba, Mkristo wa kanisa la mahali hapa na anayenifuatilia, Bwana anatenda kusema kwamba katika Yoeli 2:25 aseme miaka yote iliyoliwa na nzige, miaka yote iliyoliwa na parare na ikaliwa na madumadu, Bwana anakwenda kuyarudisha.
he says, he's speaking to you as a believer at this church, the one who's following me. God is saying in Joel 2:25, he says, all the years eaten by the locusts, all the years eaten, all the years eaten, God is restoring.
Hapo kuko tumaini.
Here is hope.
Hapo ni tumaini Bwana anatupatia.
Here is hope God has given us.
Miaka kuliwa na nzige ni maisha ya magonjwa, ni maisha ya kukataliwa na ndugu, ni maisha ya kudharauliwa.
The years that were eaten is the life of sickness, the life of rejection, the life of being despised.
Kuna watu wanaweza kukukataa bila sababu.
There are people who have been rejected for no reason.
Kuna watu wanaweza kukutukana bila sababu.
People who curse you for no reason.
Hilo yote ni mambo ya mpito.
All that is a passing thing.
Ni parare na madumadu ambayo inatamani kuharibisha maisha yako.
All that is a locust that wants to destroy your life.
Lakini Bwana anarudisha kwa jina la Yesu.
But God has restored.
Bwana anarudisha kwa jina la Yesu.
God restored in Jesus' name.
Bwana anarudisha kwa jina la Yesu.
God restores in Jesus' name.
Bwana anarudisha kwa jina la Yesu.
God
Amen.
Maana wamtegemeao Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele.
restores in Jesus' name. For those who trust in the Lord are like Mount Zion that will not be shaken.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana anasema tena jambo la tumaini katika Isaya 61 mstari wake 7 inasema kwamba aibu yako yote Bwana amekwenda kuiondoa.
And God says the words of faith. In Isaiah 61:7, the Bible says, for their shame,
Aibu yako yote Bwana ameiondoa.
God will remove the shame.
Aibu yako yote Bwana ameondoa.
God will remove your shame.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Amen. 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 Amen.
Pigie Yesu tena makofi. Maana hiyo makofi haitoshi.
Amen.
Maana hili neno la uzima.
Amen. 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 Amen.
Neno hili linavaa mwili.
This is the word of life.
Ukiliamini mpendwa,
Oh.
If you believe it, beloved, your life will not stay the same.
maisha yako haitabaki vile ilivyokuwa. Maana ninaamini neno na ninaamini Mungu ninayemtumikia.
For I believe the word, and I believe that God I serve.
Sio mwanadamu Mungu huyu. Ni Mungu anatembea na agizo lake.
It is not a man, but it's a God who works with his instruction.
Ni Mungu humshika maagano.
He's a God
Anatembea na agano. Bwana Yesu asifiwe.
who works with his covenant. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu mchunga agano. Yesu mchunga agano. Ukisema neno moja lazima litimie. Bwana mchunga agano. Yesu mchunga agano. Ukisema neno moja lazima litimie. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Jua mpendwa, sisi ni wana wa agano.
Beloved, know that we are children of the covenant.
Chochote ambayo Mungu alikuahidi,
Whatever God promised you,
hautakufa kabla baraka zako.
you won't die before your blessings.
Bwana Yesu asifiwe. Hata uyumbishwe uende hivi, hata shetani afanye hivi, hautakufa kabla baraka zako.
Even if you go like this, even if the enemy does this, you won't die before your blessings.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ndugu mpendwa,
Therefore, beloved,
zoruba
the storm
hazikuja kwa ajili ya kutuangamiza,
doesn't come to destroy us,
bali zinakuja kwa kutusogeza mbele.
but it comes to push us forward.
Mawimbi
The winds,
haikuja kwa kutupiga sema tuanguke,
they don't beat against us so we can sink,
lakini inakuja ili tusimame tena.
but so that we can stand again.
Katika safari ya maisha
In the journey of life,
unaweza kuteleza,
you may slip,
lakini hautaanguka kamwe.
but you will not fall.
Hautaanguka kamwe.
You will not fall.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa,
Beloved,
nataka kukuambia hii ni chaguo.
I want to tell you this is a choice.
Mtumainie Bwana.
Choose to trust in the Lord.
Usitumainie akili zako.
Don't rely on your own understanding.
Hao watu,
These people,
maana watu wanabadilika tu.
for people change.
Kuna watu wanasogea karibu yako kwa sababu wanahitaji msaada, uwasaidie.
There are people who come near you because they need help.
Lakini wakipata msaada wanaweza kukutoka na matusi yulu.
But after help, they might leave you.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Kwa hiyo usimtegemee mwanadamu,
Therefore, don't rely on people, but rely on God who created people.
lakini mtegemee Mungu aliyeumba mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ukiangalia baadhi ya adui wako wengi ni wale uliowasaidia, ni wale uliowapeleka kazini Monday to Friday, ni wale uliowatafutia kazi, ndio wanageuka kuwa mwiba kwako.
If you look amongst enemies, there are many. It is those who you helped. It is those you took to work, Monday to Friday. It's those who you found jobs for them. They're the ones who become a thorn to you.
Lakini usiwategemee watu.
But don't trust in people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtegemee Mungu, atakwenda kukusaidia, utavuka tu.
Trust in the Lord. He will help you. You will cross over.
Bwana Yesu asaidie.
Amen.
Bwana Yesu asaidie Bwana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wala usitegemee akili zako,
Don't depend on your mind, but look unto Jesus.
mwangalie Mungu. Usiku hata kama unakawia, lakini asubuhi inakuja.
Even when the night is long, the morning comes.
Asubuhi inakuja.
The morning comes.
Haleluya. Unaona gisi jua inachomokaka asubuhi.
You see how the sun rises in the morning.
Unalala usiku wote mzima uko unahangaika.
You sleep all night in trouble.
Utie kichwa hivi, kichwa kinauma.
You move your head here and it hurts.
Utie mguu hivi, mgongo unauma.
You move your leg, your back hurts.
Lakini unapoangalia ile mafaa hivi ile, unaangalia kwenye dirisha kama mwangaza, na pale pale unatiwa nguvu tena.
But when you look at about 5 a.m., you look on your window, you see the sun setting, and there you're given strength.
Anza kumshukuru Mungu, nasema Bwana asante.
Begin to thank God. Say thank you.
Bwana asante, naona asubuhi njema.
Say thank you, Father. I've seen the light of day.
Naona siku njema yenye baraka.
I've seen a new day of blessing.
Naona siku njema yenye amani kwangu.
I've seen a new day of peace.
Haleluya.
Amen.
Usitegemee akili zako, mtegemee Mungu peke yake.
Do not trust on yourself, but depend on God.
Kumbuka mambo haya matatu tuliyasema.
Remember these three things we said.
Hauko peke yako.
You are not alone.
Yesu yuko ndani
Jesus is inside the storm.
ya dhoruba yako. Usikate tamaa.
Do not give up.
Mkono wa Yesu bado ananyosha kwa ajili yako.
Jesus' hand is still reaching out to you.
Uko kwa ajili ya msaada kukusaidia, alivyonyoshea Petro alipokuwa anataka kuzama.
It is reaching out to help you as he reached his hand out for Peter.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usilalamike, endelea kumshukuru Mungu, maana baada ya dhoruba
Do not complain. Give thanks, for after the storm comes your victory.
kuna ushindi wako. Na Bwana abariki jina lake.
And may God bless his word.
Amen. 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 Amen.
Simama mahali ulipo tuombe.
Stand where you are. Let us pray.